Tusalie katika taarifa za mahakama ambapo familia ya James Nayo aliyedaiwa kuuawa wakati wa maandamano ya Sabasaba inadai haki. Hii ni baada ya uchunguzi wa maiti kuthibitisha kwamba alipigwa risasi kutoka nyuma.
Ripoti ya uchunguzi wa maiti uliofanywa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha imebaini kwamba mvuvi huyo mwenye umri wa miaka 37 alifariki kutokana na majeraha baada ya risasi kuingia mwilini mwake kupitia mgongo na kutokea kupitia tumbo.
Familia ya James Nayo bado haijaridhia hali iliyompata mpendwa wao wakati wa maandamano ya Sabasaba mjini Naivasha. Uchunguzi uliofanyiwa mwili wake umethibitisha kwamba alipigwa risasi kutoka nyuma.
There was some food material in the abdomen which somehow after anesthesia came up and entered into the airway. It has gone all the way into the lungs. That's what you call aspiration. So we are saying the immediate cause of death here is aspiration of food material, which blocks the airway, and the patient died of asphyxia.
Would not have developed these things if he was not taken to theater and if there was no gunshot to the abdomen. So we still say the cause of death here is a complication of gunshot to the abdomen.
Ufichuzi huo umeiachia familia hiyo ikisononeka na kwa sasa wanakabiliwa na uhalisia wa maisha bila James, huku ikiandaa kumzika. Dadaye Judy alitaja kifo hicho kuwa pigo kubwa kwa familia.
Tumepoteza ndugu yetu and it's so painful. We are trying to arrange venye aende nyumbani. If it wasn't because of this police brutal killing, we know he could have been alive by now. We are left with a 5-year-old hakuwa na mke.
Kakake Gordon naye ametoa wito kwa asasi husika kuchunguza suala hilo na kumchukulia hatua za kisheria aliyetekeleza mauaji hayo.
Whatever we are passing through right now, after they have done that, they don't know what these families are going through. At the moment we are going through pain because this was our brother, the eldest, the firstborn in our house.
Huu ulikuwa upasuaji wa tatu wa maiti mjini Naivasha wa maiti za wale wanaodaiwa kuuawa wakati wa maandamano. Nayo alipelekwa hospitali mnamo tarehe 7 mwezi Julai, lakini baadaye akafariki alipokuwa akitibiwa. Kwingineko, mwanafunzi wa kidato cha tatu ambaye alipigwa risasi wakati wa maandamano ya Sabasaba mjini Nanyuki alizikwa katika kaunti ya Meru kwenye sherehe iliyogubikwa na majonzi. Familia ya James Gachara mwenye umri wa miaka 23 ilisikitika kwamba ndoto yake ya kuwa daktari ilikatizwa.
Losing you is a big blow to us. If I could turn back time, I would go back to the day you passed. Maybe things would turn out differently.
God has taken him from us. We just say goodbye, bro.
Familia hiyo sasa inadai haki kwa Gachara. Yusuf Farah, Darubini.